Sisi kule kwetu tumeamua ya kwamba tunafanya kazi na Mheshimiwa Rais, tunamuunga mkono kwa njia yoyote, leo, kesho na milele. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Thank you.
Leo, kesho na milele.
Kesho na milele.
So
Hey, yeah, people are hypocrites.
kama ni kung'orwa, my friend, kama ni kung'orwa, hakuna watu wanang'orwanga kama Wakenya.
Ukiona especially kuna watu wengine, lakini okay, Luos in the house, you will agree with me because right now I know how you feel.
Lakini sasa shida ni sahi Luos will not agree with you because they follow. Ushaona kondoo. Kuna kondoo, kuna kondoo, kama kuna kondoo moja mbele inapeana direction.
Luos in the house.
Ikienda kwa mto zote ndani.
Wote wako huko.
Wote wako huko. So Luos are just like that.
Sahi Luos are ndio wale watu wenye wanapanda kwa gari wakisema Ruto tena. Like narrative gani imechange hapo? Kwa sababu
Wakauliwa.
waliandamana tu hapa, wengine wakauliwa. In fact kwa kuwa na brutality yenye ile happen, ikakuwa polisi walikuwa na break into houses, wanapiga maboi pale. Then ikakuwa wamechukia Ruto ile yao yote. Right now narrative imechange. Ruto tena.
Wacha nikwambie.
Eh?
Unajua kuna mtu mwenye Ruto tumesema ni ndugu ya Yesu na personal assistant wa Mungu, si ndio?
Yesu.
Baba ni John the Baptist, na baba ni John the Baptist.
Na kazi ni ya Jesus.
Baba ni John the Baptist.
Yeah.
So unafaa uelewe, baba kama John the Baptist, baba is the one who cleans.
Yeah.
Anakuingiza kwa maji mengi, anafanyia baptism. Aliita Ruto, aliita William Samoei Ruto nini? Mwizi.
Mwizi Zakayo.
Zakayo. Alimuita mwizi, akamuita Zakayo, si ndio?
Yeah.
Sai anamuita nini? Ndugu yangu.
Ndugu yangu.
Huyu yani has already clean.
Yeah.
Amemuingiza kwa maji mengi akamtoa. John the Baptist.
Amembatiza.
The same thing na Uhuru. The same thing na Kibaki. The same thing na nani?
So in short, the only person who baptized corrupt people
Na Moi. So yes. Is Baba Raila mwenyewe.
ni Raila mwenyewe.
John the Baptist, Baba Raila mwenyewe. Yes.
Just some few minutes zimepita, some few seconds, hata si minutes. Kuna this statement from one Joho. Na sijui shida ya Joho ni nini? Ama ni ndevu zinamchocha ama ni nini?
Acha nikwambie Joho.
Joho anasema ana warn Kenya after Ruto ametuita majina zingine, ametuita terrorist by sijaitwa. Ruto ametuita terrorist.
Tumeitwa kila kitu.
Eh? Sasa yeye ametuita sisi ni watu tunapinga wapingi.
Wapingi. Sisi ni wapingi.
Eh? Now Joho ametake upon himself kuambia Wakenya anatuon atatukujia. Like atatukujia tuki criticize government, atatukujia. Kwa sababu amepewa just a simple
Unafaa a small seat. Acha nikwambie something with Joho, eh? Amekuwa nje, amekuwa kwa baridi.
Amepigwa na baridi.
Amepigwa na baridi sana. Umeona Joho tangu hata hii last election hakukuwa popular.
Alikuwa amepromisiwa nini?
Alipromisiwa nini?
Minister of sijui ni ilikuwa nini?
Hata sijui ni prime minister nani.
Alikuwa prime minister ama ndio nini?
Kuna kitu alipromisiwa, very big seat.
Kuna kitu alipromisiwa.
Akakaa kwa baridi. Hiyo miaka yote ya Uhuru akakaa kwa baridi. Ndio hii alikaa kwa baridi hapa 2 years hapa kidogo kidogo akapata kiti juzi.
Kidogo kidogo. 2 years, so in the third year.
Sasa unafaa umuelewe. Unajua ukikaa kama ulikuwa moto alafu kuwe kwa baridi utakuwa baridi, hakuna mtu atakuwa. Sasa what is looking for is arudishe back his popularity, unacheki. That is what he's trying to do, eh?
Or can we say Joe is that person who is pregnant na ajui yako ni mimba ya nani? That's why anatangatanga saa hii.
Anatangatanga, anaranda randa. Ako mrando.
Anarandaranda.
Anatafuta ule mwenye atamuonea huruma.
The good thing with Ruto ni moja. Yeah? The good thing with Ruto ni moja. Mtafanya vitu chini ya maji, alafu kuna ile siku, eh?
Ataropoka mdomo. Mdomo itasema.
When Ruto was a DP before kwa president, when alikuwa DP alikuwa anaropoka sana kenye kila kitu yenye Uhuru alikuwa anafanya.
Kama venye Gachagua sasa anafanya.
Then Gachagua akakuwa DP wake.
Akaropokwa. Ruto akaona hii jamaa inanichomea sana. Wacha jamaa kwanza tu deal nayo.
Tudili nayo, ikamtoa.
Ikamtoa. Sasa ameona ndio niweze, unajua Ruto amekuwa rejected kila place. Ameona the only place ako safe, the only place Ruto and his conmen ako place ni ile place ya strongholds za ODM. Sasa unamuona ako Kilifi, ako sijui ako amekuja hapa Dandora. Eh? Okay, ha, ni sawa. So when right now what Ruto can only do ni kuingia kwa strongholds za ODM kwa sababu anajua pale hiyo place anaweza kuwa welcomed. Unaona? Juzi kuna siku alikuwa Homa, ni Kisumu. Eh?
Nini pale Kondele.
Kondele. Eh? The arena.
Watu ya Kondele.
Watu wa arena. Eh? Eh?
Ile center.
Akasema, "Hey, watu wa Kondele kumbe ni nyinyi."
Pali yenye mawe inakuwa manufactured.
Eh? Place tuko na place returning officers wanakuwa huwa wanakuwa groomed. Eh? Wanaonyeshwa vile ya kurudisha hizi vitu. The only place where walichukua gari ya karao wakaendesha the whole day. Alafu wakaenda wakachoma police station, wakachukua gari wakarudisha kama iko sawa.
Alafu wakaingia hadi kwa mochari. Seriously. Unaenda kwa mochari kuiba nini seriously?
Wanaenda kurob the dead.
Kondele. Kondele.
Wanaenda kurob the dead.
Wanaenda kuro. Can you imagine the only place yenye tunaona maneno ni Kondele. Watu wanaingia hadi kwa morgue.
Kwa morgue bana. They are disturbing the dead.
Wanaiba. They go and disturb the dead.
Ai.
Anasema pia nyinyi mmenyamaza sana bana.
Enyewe pia mimi nafaa kuenda kwa hiyo, nafaa kuenda hapo niulize kama kweli ni wao.
Mmetulia sana.
Ruto was not wrong. Eh? So these people turned up in large numbers. Yaani ukiangalia ili break record.
Kenye ilifanyika Kondele juzi ni like walikuwa wanajaribu kupeana statement. Ni watu wa Kondele walikuwa wanapeana statement. Wanamwambia ndugu yangu,
This is the next Tharaka Nithi.
this is the next Tharaka Nithi, eh? This is the next Tharaka.
The next Tharaka Nithi.
Tharaka Nithi.
Ile place yenyewe people were being ferried from Kondele wakiletwa Nairobi wapi kuchoma.
Yes. Na bado kuna watu wamebaki huko. So Kondele ilikuwa inapeana statement. Ati ndugu yangu, usikuwa unaongea ni kama hutujui, ndio hawa sisi. Na statement wali make, walirusha hadi ni kiatu.
Walirusha kiatu kidogo kidogo, mawe ikafuata.
Walirusha kiatu. Mawe ikafuata.
Hiyo ni slogan, lazima mawe ifuate. Eh? So people like Gladys Wanga wamekatiwa. Gladys Wanga wamekatiwa, wameingizwa box, eh?
Wakakulwa.
Wakakulwa of course. Walikulwa? Walikulwa of course. Sahi they are pregnant.
Yes, that is akina Joho are pregnant.
Sahi they are pregnant. Joho sijui sasa then sijui.
Unajua kwa hii serikali ya nini ya William Samoei Ruto, everybody, no, despite your gender, you can get pregnant and you will not know the father of the yes, you will not know the owner of the pregnancy.